2021 tulitenga milioni 400 na 2021/22 tulitenga milioni pia 118, ambapo tumejenga jengo la wagonjwa wa nje, tumejenga maabara, tumejenga jengo la upasuaji, wodi ya wazazi, lakini pia tumejenga na jengo la kutunza mwili, yani mortuary. Majengo haya yote yamekamilika kwa 100%, na pia halmashauri tulitenga fedha kwenye bajeti ya serikali kuu milioni 115 kwa ajili ya kununua vifaa tiba, ambapo mpaka sasa tumeshapata zaidi ya vifaa vya milioni 113. Lakini jana pia mfamasia ameniambia vifaa vingine vimekuja, kwa hiyo almost milioni 115 ambayo tumetenga yote tumeshapata vifaa. Majengo haya yamekamilika, lakini kuna changamoto miundombinu ambayo ya maji ambayo pia tumeshatenga kutoka kwenye bajeti ya mapato ya ndani milioni 30 ilisha, nafikiri iko kwenye process ya kuhamishwa. Kwa hiyo tukipata hizi fedha tutakuwa tumekamilisha ujenzi wa majengo haya. Lakini pia halmashauri tumeweka mikakati ya kuleta watumishi. Tunao watumishi wa kutosha ambao wanaweza kuanza kutoa huduma. Tunao medical doctor yuko mmoja na wauguzi pamoja na mtoa dawa za usingizi pia yupo tayari. Kwa hiyo kwa maana hiyo muda sio mrefu hiki kituo kitaanza kutoa huduma. Lakini kutokana na pia na eneo la utoaji wa huduma, ni kituo ambacho kinahudumia kata za zingine, kata kama tatu ambazo ziko tofauti na kata ya Igala yenyewe.
Mfano kwenye kilo moja ya dagaa tunatoza shilingi 100. Tunatoza shilingi 100 kwa ajili ya ushuru wa dagaa kwa kilo. Alafu kwenye sangara tunatoza shilingi 300. Kwa hiyo ile ilitusaidia kuongeza mapato, lakini kingine ni usimamizi. Usimamizi wa ukusanyaji wa nini wa hayo mapato, hususan kwenye eneo hilo la mazao ya samaki. Tunazo mashine kwa maana ya fiber boat nyingi za kufanya doria kudhibiti huo ukusanyaji, lakini pia tunawakusanya mapato ambao tumewaweka katika kila senta ya mapato. Tumewaajiri ambao tunawalipa kwa 10% ya makusanyo yanayokusanya. Kwa maana kwamba kama akikusanya milioni 1, maana yake 100,000 ni ya kwake. Kwa hiyo zile tumewaajiri wengi, tumewaweka kwenye senta ambazo tunakusanya mapato. Lakini na vyanzo vingine, tunavyo vyanzo vingine, mfano wakati wa msimu wa matunda na penyewe tuna mapato ambayo tunayapata. Lakini ukirudi kwenye uvuvi huku huku tuna leseni kwenye mitumbwi. Kwa hiyo kila mtumbwi unachangia, kwa mnajua kwa tunatoza 100,000, lakini bado tunao ushuru kwenye vile vyombo hivyo hivyo vya uvuvi. Ushuru huu sasa ni wa halmashauri, leseni ni serikali kuu, japo ni mapato ya halmashauri. Kwenye ushuru kwa kila mtumbwi tunatoza shilingi 20,000 kwa 25. Kwa hiyo na penyewe pale unakuta ni mapato ambayo yanaongezeka. Lakini tukija kwenye utekelezaji wa mradi ni force account. Lakini kwa kiasi kikubwa kilichotubeba kwa maana ya nature wilaya yetu, usafirishaji wa bidhaa, mfano simenti na nondo, bati, utakuta iko juu kidogo. Wafanya biashara kwa sababu akinunua wanashusha Mwanza, wanapakia kwenye meli, shusha na nini. Kiasi kikubwa tulijielekeza kununua viwandani.
Lakini pia udhibiti ulikuwa sio mzuri zaidi, hata namna ya kuyakontrol mapato. Kwanza hatukuwa na vyombo vya doria. Tulipokuwa tunaenda kukusanya mapato au kufuatilia mapato, lazima mkodi mitumbwi ya wadau wale wale mnaoenda kuwaomba kuwatoza. Kwa hiyo tukaona pia huo ni mwanya, kwa sababu mtu aliye kuazima chombo chake hawezekana usimtoze. Kwa hiyo tukaamua kutenga kwenye bajeti kuwa na fiber boat zetu ambazo sisi tulitenga milioni 101. Basi Dr. Samia akatuongezea milioni 400. Kwa hiyo tukatengeneza fiber boti 5 mpya, ikiwepo kubwa iko pale standing fiber, mtaiona kubwa kabisa. Halafu tukakarabati, kulikuwa na fiber zilikuwa zimetelekezwa mbili mpya za zamani, tukakarabati mbili. Kwa hiyo jumla tuna fiber boti 7 ambazo tumezigawa kwenye engo za mapato. Tukapunguza swala la kukodi, tukabakiza swala la mafuta. Lakini nimesikia kuna hoja kwamba wakati tunatenga hiki kituo hatukuweza kuwa na miradi mingine, tulitenga na miradi mingine ikiwemo hiyo ya fiber boti ya milioni 100. Tulitenga fedha kwa kiasi kiasi milioni 50, mnada mtakaoenda kuuona. Lakini mwanzoni niliwaeleza kwamba tulikuwa tumepokea maboma ya madarasa ambayo yalijengwa kwa nguvu za wananchi 304. Tulitenga kwa mwaka wa kwanza nakumbuka milioni 100, 140. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda 140, 150 kwa maana ya kila boma kulikamilisha kwa milioni 10 10.
Bado tuna nafasi ya kufanya vitu vizuri kupitia mapato yetu ya ndani, lakini pili, mapato ya ndani yaweze kukupa manufaa ni kureview tozo zako pamoja na aina ya makusanyo ulio nayo. Kwa hiyo ina maana kwamba nyinyi pamoja na management pamoja na wadau wenu wa uvuvi mlionao hapa katika maridhiano na kukubaliana kutoka 40 mpaka 300 bila kelele. Lakini hata pakiwepo kelele, lakini mwisho wa siku tumezoea, si ndio? Zile kelele mnaweza kuzicontrol. Lakini na wao pia wakija wataona kwamba bwana, zile tozo mnazotoza 300, ona kituo cha afya kiko hapa milioni 518 tumemaliza, si ndio? Kwa hiyo ni rahisi sana mdau akijua kwamba anapolipa ile tozo inakwenda kwenye huduma za jamii, kama ambavyo tumeona hapo, imekuja kutatua changamoto za watu wa hapa, yani mahitaji ya watu. Lakini pia ni kitu ambacho hata sisi lazima tujifunze Rorya kwa eneo hili kwamba kama mapato ya ndani yanaweza kaanzisha mradi mkubwa kama unakamilisha, si ndio? Lakini mapato ya ndani isiwe tu kwa ajili ya kukamilisha miradi ambayo bado labda imeanzishwa na wananchi alafu sisi kukamilisha tu. Iwepo mechanism kwamba kumbe ninaweza kaanzisha kitu kikubwa lakini mipato yetu yaendeje. Na ukiangalia kama unaweza 1.3 mpaka 3.8 B3, unajikuta kwamba hata ile 40% inaongezeka, sawa? Kwa hiyo ile kwenye 40% umepata fedha nyingi, na pengine ulitenga kile ulichotenga kutokana na 40% umetumia zaidi kama ambavyo imeelekezwa hapa. Lakini wapongeza wataalamu kukubali kuona kwamba lazima tupunguze operational cost ili tupeleke kwenye miradi. Hiyo itakuwa imechangia sana. Mkurugenzi na timu yako hongereni sana, na tumeona commitment yenu, lakini pia namna ambavyo mmedhamiria kuibadilisha Ukerewe, hasa kuwasogezea wananchi huduma kwa kupitia na kutumia mapato ya ndani. Hili moja kikubwa sana. Na the more tunavyoendelea kujifunza, waheshimiwa wageni wetu kutoka Shinyanga na wenyeji wetu, tunaanza kuona kwamba vitu vipi vingi vinawezekana, ni namna gani ambavyo sisi tunaweza kukaa na kile pia kushare internal na kutumia hasa wataalamu wetu kutusaidia kupanga na kureview hizi tozo ili manufaa ya tozo irudi kwa wananchi. Ile inaporudi kwa wananchi inakuwa na manufaa makubwa zaidi kama unavyoona, kuliko kwamba tozo tunatoza lakini hatuoni miradi ya kimkakati kupitia mapato ya ndani. Na ndio maana tuko more much interested kuona haya mapato ya ndani yanawezaje kufanya vitu vikubwa. Unaona? Kwa hiyo nafikiri afisa biashara si upo umesikiliza kutoka 30 mpaka 100, kutoka 40 mpaka 300. So those are key things ambazo tulitazama. Leseni kule unatoza 100,000. Unaona? Lakini sisi tulireview juzi tukareduce kidogo, si ndio? Baada ya kuona kule tulipotoka. Lakini sasa ukishairudisha 100,000 kwa mfano, kuna issue swala zima la usimamizi. Tunasimamiaje hizi tozo? Tunasimamiaje ili ziwe na tija? Sawa. Kitu kizuri sana makamu kasema sisi usimlipe mtu fixed amount kwamba wewe bwana mwisho mwezi nakulipa shilingi 200,000, si ndio? Mimi nakulipa 10% cha ulichokusanya.
Simba, diwani wa kata ya Koryo. Tumetembelea mradi katika halmashauri ya wilaya Ukerewe na sisi tunatokea halmashauri ya wilaya Rorya.
Mradi tuliotembelea ni mradi uliojengwa kwa mapato ya ndani zaidi ya shilingi milioni 500. Kwa kweli mradi huu umetekelezwa vizuri sana. Katika ufuatiliaji, tukitaka kujua nguvu za wananchi kwa mchango wao kwa mradi, tumepata ni negative. Lakini jitihada zilizotumika kwa ajili ya mapato ya ndani inafurahisha, na hii ni funzo mojawapo kwamba tukitumia mapato ya ndani vizuri kabisa wananchi watanufaika vizuri. Imetufurahisha, na mimi ushauri wangu ni kwamba halmashauri hii kwa jitihada nzuri waliofanya kutokana na mapato ya ndani waendelee kuongeza bidii, na hii inatufundisha sisi halmashauri ya wilaya ya Rorya kwamba tunapotumia mapato yetu ya ndani vizuri, basi wananchi wananufaika.
Naitwa Samson Kagutu, ni diwani wa kata ya Nyaungu iliyoko wilaya ya Rorya. Kwa kweli wenzetu wamefanya vizuri, na ili na sisi tufanye vizuri kama walivyofanya vizuri, cha kwanza ni usimamizi wa miradi. Kwenye miradi yetu yawezekana usimamizi sio mzuri sana, lakini hawa wenzetu yaonekana kwamba mapato yao ya ndani ni makubwa kuliko mapato yetu, ukitegemea kwamba wilaya yetu ni wilaya ya juzi juzi, lakini mapato ya hawa wenzetu ukiangalia maliasili walionayo, maliasili yao inawapa hela kiasi kikubwa. Kwa mfano samaki, unakuja kwenye mbao na hata kilimo walicho nacho. Ukiangalia ramani ya kisiwa hiki ni tofauti sana na Rorya. Rorya kama tuna jangwa kubwa, eneo kubwa kabisa la eneo letu ni jangwa, na eneo kubwa la hao wenzetu sio jangwa. Kwa hiyo na sisi tumejifunza kutokana na hali walionayo, na imeibadilisha hali ya Ukerewe. Sasa hivi wanapata mvua mara mbili kwa mwaka, na matokeo ya mvua mara mbili kwa mwaka ni matokeo ya mapato mazuri.
Naitwa Laurent Abicha Adriano, ni diwani wa kata Ikoma, wilaya ya Rorya, mkoa wa Mara. Ni kweli katika kujifunza kwenye ziara yetu hii ya leo, hapa tumeanzia kituo cha afya ambayo ni ndani ya wilaya ya Ukerewe, lakini tunaangalia jinsi kweli usimamizi, unapojifunza kitu unajifunza vitu vingi. Hapa tunajikuta kuna majengo makubwa manne zenye huduma pamoja na mochwari ambao ni jengo la 5. Sasa katika hali kama hii kuna vitu vingi tunajifunza, ndio maana tumetoka huko Rorya kuja kujifunza huku Ukerewe, mkoa wa Mwanza. Usimamizi wetu tunaendelea vizuri, lakini kuna mengine madogo madogo ambao bado tunaendelea kufuatilia zaidi na kujifunza ili tujue tunaweza tukafanyaje kubana matumizi zaidi, kwa sababu kweli hawa wametufurahisha sana wakitupa budget kwamba hapa kuna karibia milioni 500 na takriban na 20, lakini matumizi ya fedha ni mazuri sana. Na wametuambia kwamba nguvu za wananchi nao zimetumika karibia kama milioni 9. Nayo tunawapongeza wananchi wenye moyo kama huu ambao wamejitokeza na kutoa milioni zao 9 kwa mchango mdogo mdogo wa kuweza kuendeleza ujenzi wa kituo hiki cha afya. Ni kweli Ukerewe wanaendelea vizuri sana kwa usimamizi wao wa fedha, na sisi kuna vitu vingi ambavyo tutatoka navyo hapa kwenda kuwashauri wataalamu wetu ili angalau tuweze kusimamia fedha vizuri na uhamasishaji wa wananchi ili maendeleo yaweze kwenda vizuri.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.